Taifa la wote, taifa la wote. Ndugu viongozi, kiongozi na kiongozi wa chama, ndugu wageni wetu wote, wanachama na wagombea wetu, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Ndugu zangu, mimi wajibu wangu hapa ni mmoja. Hotuba hapa itatolewa na kiongozi wa chama. Sasa mimi nina wajibu wa kumkaribisha kiongozi wa chama kwenye jukwaa hili. Sasa kabla sijamkaribisha, naomba niseme mambo machache. Moja, tunafahamu zoezi linalotukutanisha hapa ni zoezi kwa ajili ya uzinduzi wa ilani ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini sote ni mashahidi kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa umepitia struggle nyingi na chama chetu kina historia nzuri sana ya hiyo struggle. Kwanza, mwaka 2019 tunafahamu wagombea wote wa vyama vya upinzani waliondolewa na ikatangazwa kuwa watu wamepita bila kupingwa. Chama chetu kilikwenda mahakamani tukiongozwa na aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Joran Bashange kwenda kupinga kupitisha wagombea bila kupingwa. Na kwa hiyo mahakama kuu ikaridhia kwamba utaratibu wa kupitisha wagombea bila kupigiwa kura sio utaratibu wa kikatiba, na jambo hilo likawa limeondolewa. Lakini baada ya hapo chama kimeshiriki kwenye hatua nyingi, lakini hatua muhimu ilikuwa ni ile iliyotufikisha kwenye kuundwa kwa sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi, na ambapo sote tunafahamu mchango na ushiriki wa chama chetu kwenye hatua hiyo. Lakini tume hiyo iliweka msingi kuwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa bahati mbaya sana, kinyume na jitihada zote ambazo zilikuwa zimefanyika, ikatangazwa kuwa TAMISEMI watasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama chetu kilikwenda mahakamani. Bahati nzuri ilikuwa tayari kuna kesi iliyotangulia, na tulipokwenda mahakamani, wanasheria wetu kule mahakamani, serikali ikaomba isikilizwe kwanza kesi iliyokuwa imeshatangulia, baadaye isikilizwe kesi yetu. Baadaye wanasheria wakaona namna bora waende kwenye mchakato wa kisheria ili ikiwezekana waingizwe kwenye shauri hilo lililopo kwenye mchakato. Lakini shauri hili liliendelea bila kuwa sisi sehemu, lakini tunashukuru wale ambao walituwakilisha, walifanya kazi nzuri, lakini isivyo bahati sote tunafahamu kwamba mahakama ilibariki kwamba mchakato huu wa uchaguzi uendelee kusimamiwa na TAMISEMI. Tunajua baada ya hapo tumeshuhudia tukiona TAMISEMI wanasimamia uchaguzi huu, na pamoja na yote yaliyopita tunakuja leo tukiwa tunafahamu viongozi wetu, wanachama wetu wengi ambao walijitokeza kwa ajili ya kwenda kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa wameenguliwa na TAMISEMI bila kujali misingi ya kikanuni. TAMISEMI imefanya hivi, sisi tunaamini kwamba lile tulilolihofia la TAMISEMI kuwa wana maslahi kwenye uchaguzi huu ndilo lililowaongoza kuwaengua wagombea wengi wa vyama vya upinzani. Lakini tunafahamu mchakato wa namna hii au ladha ya kuwaengua wagombea wa upinzani, CCM na TAMISEMI walianza kuonja utamu wake mwaka 2019. Matokeo yake tulipojitoa wakawa wameongoza nchi nzima kwa miaka mitano. Wamekuja kufanya jaribio hilo hilo mwaka huu kwa kuwaengua wagombea wengi wa vyama vya upinzani. Chama chetu kikiwa na wagombea wengi sana wakiwa wameenguliwa, kilifanya jitihada zote, jitihada za kuweka mapingamizi, jitihada za kukata rufaa, kujaribu kuwasiliana na viongozi wa TAMISEMI ili kufuata utaratibu, lakini mpaka siku za kumalizika wakati wa rufaa, wanachama wetu wengi bado hawajarejeshwa kuwa wagombea katika uchaguzi huu, wakiongozwa kwenye maeneo mengi. Wakati leo tuko hapa, wako wanachama wetu wanaojiuliza, tunazindua ilani, nani atakwenda kuinadi?
Kwenye maeneo mengi, na maeneo mengi ni yale ambayo tulikuwa na hakika tutashinda. Leo nimempigia mkurugenzi wa Kibiti baada ya kupata taarifa kwamba dasi wa Kibiti alimpigia simu mwenyekiti wa kijiji, mgombea mwenyekiti wa kijiji wa CCM, na kumuuliza kwamba je, huyu mgombea wa ACT ambaye rufaa yake iko hapa, nikimrejesha utatoboa? Utashinda? Na Kibiti ndio eneo ambalo mpaka jana walikuwa bado hawajatoa matokeo hayo ya rufaa. Ndio maana hata takwimu za Mchengerwa tunazishangaa sana kwamba ametoa wapi. Nimempigia mkurugenzi kumweleza kwamba tunazo taarifa hizi na tunayo rekodi ya dasi akiongea na mwenyekiti wa kijiji akimuuliza, na leo dasi huyo ndio ambaye asubuhi amewaita wagombea wetu akawape majibu ya rufaa. Lakini mwongozo wake ilikuwa ni kujua yule atakayemrejesha ACT watashinda au hawashindi. Sasa ndugu zangu, katika mapambano haya kuna namna mbili tu. Namna ya kwanza ni kuendelea kushikilia kile tulichokipata, kwamba lazima tuoneshe tulipoweka wagombea tulikuwa tunataka nini, na fursa ya kufanya hivyo ni kushiriki uchaguzi huu mpaka hatua ya mwisho. Lakini namna ya pili tumeeleza na tunataka tusisitize, wakati nataka kumkaribisha kiongozi wetu wa chama anakuja hapa, kwamba struggle bado haijaisha. Mapambano, mapambano, mapambano. Tumeshawaeleza ofisi yetu ya mwanasheria mkuu wa chama kuwa tunapaswa kwenda mahakamani kwenye maeneo yote ambayo madasi wengi ni vijana wa UVCCM ambao wamepewa nafasi za kuwa madasi, na wao ndio waliosikiliza rufaa, na wao ndio waliokuwa wanawauliza wagombea wa CCM kama watashinda au hawashindwi, kisha wakafanya maamuzi. Tutakwenda mahakamani. Kanuni ziko wazi za mambo ambayo yanaruhusiwa kutumika kama vigezo vya kumuondoa mgombea anayeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Madasi wamewaondoa wagombea wetu kinyume na kanuni hizo. Kwa ndugu zangu, leo kiongozi wetu wa chama atatuzindulia ilani. Wale ambao tunaendelea kugombea, wajumbe wetu waendelee, wagombea kwenye mitaa waendelee, lakini kwenye maeneo ambayo tumeondolewa tutakwenda mahakamani kudai haki ili uchaguzi ufanyike, wananchi wapate haki ya kuamua nani anayefaa kuwa kiongozi wao. Mapambano, mapambano, mapambano. Sasa naomba nimkaribishe kiongozi wa chama aje aendelee na hotuba ya uzinduzi wa ilani yetu. Karibu sana kiongozi wa chama.